Ambapo wahudumu wa bodaboda katika eneo la Makindu katika kaunti ya Makueni wanatarajiwa kuendeleza maandamano kulalamikia mauaji ya wanachama wao kwa njia isiyoeleweka. Maandamano haya yanajumlisha wanachama zaidi ya 500 kutoka maeneo ya Makindu, Kibwezi na Emali, ambapo yanafuatia baada ya mauaji wanabodaboda watatu chini ya muda wa miezi miwili. Kwa sasa tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Philip Ngumu ambaye yuko maeneo hayo, hatujuze mengi zaidi. Philip, kama unanipata kwa njia iliyokuwa shwari, hebu tueleze iwapo maandamano hayo yameanza na mauaji hayo yamefanyika kwa siku ngapi zilizopita?
Na Kirobi na kupata kwa njia kuntu nikiwa katika eneo hili la Makindu. Jinsi tulivyozungumza awali ni kwamba maandamano haya ya vijana wa wahudumu wa bodaboda yameanza katika eneo hili la Makindu kwa kujumuisha vijana katika maeneo ya Kibwezi, Makindu na vilevile Emali. Kwa muda wa miezi miwili iliyopita, takriban zaidi ya vijana 10 waweza kupotea kwa njia isiyoeleweka kutokana na hali tu ambayo ya kuibua pikipiki, wakati ambapo wengi wao wanapatikana wamefariki. Hatua hii ya maandamano haya leo inatokea wakati ambapo kijana mmoja aliweza kupatikana jana akiwa amefariki katika eneo la Makindu, na ndiposa wakaweza kupatwa na ghadhabu, ndipo sasa wameshiriki maandamano katika barabara hii ya Mombasa Nairobi. Ningelipenda tuzungumze na mmojawapo ya vijana hawa watueleze ni kipi na kiapi kinawafinya wapi. Karibia hapa utueleze hali ikoje katika eneo hili na tetesi zenu ni zipi?
Hapa Makindu ulinzi hatuna. Polisi wao wanakula nyama na waizi. Tunaona wakishinda na waizi na tuoni shughuli yoyote. Tunauliwa, watu wa pikipiki wameuliwa, vijana wameuliwa. Sisi tumechoka. Sisi tunataka polisi kama inataka iende ipigwe transfer iondoke hapa. Ndio sisi tuwe na usalama.
Safi. Wewe kama mwenyekiti wa hao vijana wa bodaboda, tetesi zenu ni zipi?
Mambo ya security Makindu imeisha kabisa, hakuna hii security haifanyi kazi. Na tukiangalia kusema kweli, kuanzia mbeleni hii security wakati walikuja huku walikuwa wanafanya kazi, lakini wamezembea sana, wamekaa huku wamezoeana na wananchi, na ile kuzoeana vile vile wanashikashika na waezi, na ndiposa unaona tunaanza kupoteza vijana wetu. Na ukiangalia tunapoteza vijana wako na maana. Juzi tulikuwa tumepoteza kijana ambaye alikuwa amesomea mambo ya kutengeneza biashara. Kuna hii kijana mwingine ambaye amepotea leo, ambaye alikuwa mwalimu professionally na alikuwa ameingia katika biashara akitaka tu kujinua kidogo, kwa sababu hii serikali haandiki watu. Sasa hii kitu mahali imefika, hata mwenye anaweza imaliza sio chairman. Tunataka hata governor akuje mahali hapa, akuje atatue hii tatizo hata ikiwezekana. Na tunatoa onyo kwa hii kampuni ya watu, hatutakuwa tukilipa mikopo yeyote kutoka kwa watu kuanzia siku ya leo, iwe ni na wenye kudaiwa wote Makueni County na Kenya wasilipe. Uwe umedaiwa simu, uwe umedaiwa pesa, uwe umedaiwa pikipiki, hata gari, msilipe hii kampuni. Hii kampuni ya kampuni ya watapeli, na ndio wanaonga watu, kwa sababu ukienda pale uangize mambo ya vile mtu anaweza pata malipo yake baada ya kupoteza hii pikipiki yake, hakuna majibu. Wanakuambia track iko on, mara ukienda tena ilipotea juzi. Kwa hivyo hiyo ni statement ambayo haiendi mzuri.
Safi, ulizungumzia kwamba kuna baadhi yenu wamekuwa wakipokea vitisho, unatoa tetesi gani kuhusu hilo?
Hata wajuzi wakati wa Gen Z kuna wenye walikuwa wanatuambia vitisho ati kutakuwa kukipotea mmoja mmoja mmoja. Tumeshuhudia huyo ni mtu amepotea, na hatuwezi tukanyamaza, tutaendelea kufall everything every day kwenda siku nyingine, tuangalia wenye walikuwa wanaongea na vile situation yetu inaendelea. Hatutakubali hata mtu wa bodaboda apoteze uhai wake.
Mchakato wa maandamano haya tunatarajia uende mpaka lini?
Kama hatutasikizwa, tutakuwa tukiandamana kila siku. Kuanzia Monday we will announce a whole countrywide demonstration. Pikipiki tusifanye kazi, wasibebwe na pikipiki. Wewe ukitaka kutujoin kama ni rafiki yetu, na hiyo kampuni ya watu ihame Kenya.
Safi, sekunde moja tu.
Kwa majina naitwa Dennis Mutuku kutoka Kibwezi. Sisi tumekuja kama bodaboda wa Kibwezi kuja kuungana na bodaboda wa hapa Makindu. Kwa sababu last time tuliuliwa kijana yetu alikuwa anaitwa Sam. Hakufanyiwa chochote after burial, kila kitu ilinyamaza. Bibi yake analala njaa. Na sisi kama bodaboda kila siku tukiuliwa, sisi si kuku wa kuchinjwa. Polisi wako hawafuati kila kitu.
Kibwezi kuna CCTV, Makindu kuna CCTV. Mbona wasifuate hizo CCTV, CID, mtuchukulie hao wauaji wetu? Tutashinda kuuliwa mpaka lini? Ama mnataka bibi zetu tukiwaacha mchukue? Mimi nina shida sana na maendeleo kutoka saa hii. Mimi kama bodaboda nimesema itaendelea mpaka ile siku kijana yetu atafufuka. Kama afufuki, hatutaacha maandamano. Tueleze na serikali kwa nini kutoka wizi uanze haujawahi isha? Kwa hizo pikipiki huwa zinapelekwa wapi? Asanteni.
Safi, ni tetezi na kauli za vijana hawa wa bodaboda katika eneo hili la Makindu. Tutazidi kupiga kambi katika eneo hili tuweze kusikiza tetezi zao, mojawapo ikiwa ni zile tetezi zinazohusiana na wale ambao wanawapa mkopo kuhusiana na uuzaji wa bodaboda hizi. Mimi ni Kaka Mwinyi kutoka hapa Makueni.
Naam, asante sana Philip Ngumu ukiwa maeneo ya kaunti ya Makueni kwa kusemezana na wakaazi kuhusiana na saa wamiliki wa bodaboda kuhusiana na tukio ambalo limekuwa likishuhudiwa hivi majuzi. Kutoka huko kwa sasa.